Asifiwe. Nawasalimu katika jina la Bwana. Ni wangapi wana furaha leo? Bwana asifiwe sana. Haya, natukaa sote, natukaa. Tunayo furaha asubuhi ya leo kwa kuona hili pambazuko ni Mungu ametutunukia. Ni Mungu kupenda tu kuona huu mwangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliko Yesu. Na wiki mbili sikuwa nanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki ya kwanza nilikuwa kule Rabai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wiki ya pili sikuwa nanyi pia juzi, ikawa ningekuwa pamoja nanyi, lakini kule kwa tumeshikwa na maafa kidogo kwa mjukuu wa mtumishi wa Mungu kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipe Yesu. Kwa hivyo ikawa siwezi kuja na ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikasababisha hata jana tukawa huko Milore kumsitiri yule kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipe Yesu. Salamu zote nilizopata kule Rabai na jana kwa watumishi wa Mungu, je, mnazipokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nasi hata kufika siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana kwa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndio Pingilikani na tunamshukuru Bwana maana yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipe Yesu. Basi tukiwa hapa Pingilikani tunamshukuru Bwana kwa mengi ambayo anatutendea. Ni mengi yanapita katika ulimwengu, lakini tutamshukuru Mungu kwa sababu anatupigania kila mahali na kila dakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunashukuru kwa yote na wageni wetu ambao wamekuja pia, karibuni hapa ndio Pingilikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipe Yesu. Sina mengi ya kuendelea kuongea zaidi, kwa kuwa tu baada ya hayo yote na wazee wa kanisa wanahitajika kubaki, watu wa Sunday, walimu wa Sunday school tunataka kubaki, na mama wa kiongozi wa wamama kiwa unajijua pale au hajafika au yuko baadaye utabaki na wazee wa kanisa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipe Yesu. Hawa ni wageni wetu kutoka kwa ile makao makuu ya mission ya Worldwide. Wametutembelea na wana maneno ya kuongea na wazee wa kanisa na viongozi wa vijana na viongozi wa wamama. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipe Yesu. Basi labda ningepata ratiba au taarifa juzi Jumapili, lakini sikuweza kupata nafasi ya kwenda kule Mbomboni Jumamosi, maana ilikuwa ndio baraza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikabaki pale nyumbani kwa mambo fulani, lakini pia Jumapili ndio sikuweza kufika na ile ripoti ikaipata kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akubariki mzee Mwangata, maana amesema mtu akiwa anakutembelea akikwambia anazo machero unazitayarisha na uenda malo ule jasho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akija ghafla hiyo utajipanga vizuri, kile kitapatikana ndio hicho. Alipe Yesu na ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipe Yesu. Kwa hivyo karibuni wageni, japokuwa washirika wanaona ghafla, lakini hakuna ughafla kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tutaka nafasi na kuchukua nafasi hii kukaribisha watumishi wa Mungu, kwa sababu hata nyakati za ya nyumbani ilikuwa watu wa mission wakija kanisani, basi siku hiyo ibada hiyo inaongozwa na mission. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Chirume, Mungu akubariki, maana ndio hivyo. Na hivyo wamekaribisha madhabahu, nami nachukua nafasi nimkaribishe kiongozi wa mission kwa njia pale, endelee mpaka amalize, maana hao ndio wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiongozi wa mission yuko hapa tayari, atachukua usukani, atakaribisha. Hata mimi nami ni mgeni sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipe Yesu. Kwa hivyo tarudi kukaa, nisikize pia mwisho na nikaribisha nami nishuhudie mgeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigeni Bwana makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu msio jirani yule naye. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hapa kuna uhai. Hapa kuna uzima. Tumesikia shuhuda za ajabu. Tumesikia kuimba kwa ajabu. Hapa kuna uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigeni makofi mtumishi wa Mungu anafanya kazi nzuri. Pigeni makofi mazuri. Alafu jipigie makofi wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ibada bila watu si ibada. Kwa hivyo wewe ni wa maana kuja kwa ibada siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki niongee, nataka nikaribishe wale wenzangu wamekuja, alafu nitajitambulisha baadaye. Nataka nianze na hapa, nikuje hapa, nikuje hapa. Huyu hata hataongea, ana nafasi yake tumemtengea vizuri. Ndio maana nimesema acha nisimame kwa niaba yake. Atajitambulisha yeye nani, lakini atasimama hapo mbele baadaye, akileta neno la Mungu atajitambulisha mwenyewe vizuri. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu. Nasalimia kanisa katika jina la Yesu. Mungu ni mwema, amenilinda, ameniweka salama asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru Mungu ni kwa ajili ya neema hii ambayo amenipatia mimi na wewe kwa wazima siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Chiro Chilumo. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka katika kanisa la Nigombe. Bwana Yesu asifiwe. Katika uongozi wa mission mimi ni naibu mwandishi. Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu. Basi siku ya Jumapili nilikuwa kanisani Nigombe na nilijua ya kwamba siku ya leo nitakuwa hapa. Nilichukua salamu nikizipokea ni zenu. Bwana Yesu asifiwe. Pia jana niliwasiliana na Reverend Elisha akanipatia salamu, akasema nikifika hapa niwapatie salamu zake. Ukizipokea ni zenu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ningependa kumalizia na mstari katika Biblia. Kitabu ni Kutoka mlango ule wa 14 mstari ni wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema hivi: Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Kingilikani tuendelee mbele katika kufanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mission ya WEM iendelee mbele katika kufanya kazi ya Bwana. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.